Waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi ametoa wito kwa wabunge kutoka magharibi mwa nchi kuhakikisha eneo hilo linapata mgao wake wa rasilimali katika mwaka wa kifedha wa 2023 na 2024.
Mudavadi amesema ustawi wa eneo hilo utatokana na mgao wa rasilimali.
Na wakati huo huo, Mudavadi alisisitiza wito wa muungano wa jamii ya Waluhya katika hafla ya mazishi ya aliyekuwa waziri James Osogo katika kaunti ya Busia.
Waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi anawataka wabunge kutoka jamii ya Mulembe kuzingatia ajenda ya maendeleo. Mudavadi aliwashauri wabunge kutoka magharibi mwa nchi kushirikiana na kufanya kazi pamoja.
If you are a leader and resources are coming to your area, you go for those resources and deliver to your people. Tushikane, tubadilishe wakati tunatengeneza mabudget. Tulete pesa nyingi katika eneo ya magharibi ili tubadilishe huo mkondo na sisi tusimame kitu kimoja.
Aliwaomba wabunge hao kuzingatia ugavi wa rasilimali katika bajeti ya kitaifa. Kwa mjibu wa Mudavadi, eneo la magharibi mwa nchi lina uwezo mkubwa ambao utawafaidi wakazi iwapo watashirikiana na serikali.
Sasa huku nje watu wanatudanganya, oh, msifanye kazi na hii serikali, na jioni wanakula mahindi na chai.
Alitoa wito kwa viongozi waiunge mkono ajenda ya serikali katika juhudi za kustawisha uchumi.
Tujitolee tukijua kwamba kufikiria ama tukidhania tutapata mikopo nyingi kutoka nchi za ng'ambo itakuwa shida kwa muda huu kidogo.
Mudavadi aliyasema haya siku ya Jumamosi katika eneo bunge la Budalangi kwenye kaunti ya Busia wakati wa hafla ya mazishi ya aliyekuwa waziri James Osogo ambaye hadi kufikia kifo chake alikuwa miongoni mwa waziri waliokuwa hai na waliohudumu wakati wa enzi za hayati Mzee Jomo Kenyatta.
Tufanye kazi pamoja. Tuangalie pahali wakina Osogo walikuwa.
Sina tashwishi hata kidogo kuhakikishia wananchi wetu wa hapa magharibi mwa Kenya ya kwamba tuko ndani ya hii serikali. Hii serikali ni yetu na ajenda yetu inashughulikiwa vilivyo ndani ya hii serikali.
Irene Mchuma Udim, Dira ya Magwiji.